Bongo Touch bana, hiki ni kilele cha fainali ya BSS mwaka 2021. Tunafahamu mashindano haya yameanza muda kidogo na washiriki wameweza kufanya maajabu yao. So tuko hapa kuweza kupa update zote ambazo wewe unatamani pia kuzifahamu, lakini pia mshindi kumfahamu ni mshindi wa aina gani leo ataweza kutokea. Kura mmepiga nyingi sana, lakini leo ndio kilele kabisa, fainali ambayo imekuwa kusubiriwa na watu wengi sana. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye hujasubscribe, fanya kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Bongo Touch. So tuko hapa kukupa update zote za matukio yote ambayo yatakuwa yanaendelea hapa Ubungo Plaza ambapo ndio fainali zinafanyika. So kikubwa ni kubaki na sisi na siku zote tutakuletea kile cha moto ambacho unakuwa unakitamani kukipata kwenye sahani yako. My name is JS and always Bongo Touch is my family. Behind the camera Charles Martin. Mtazamaji wa Bongo Touch bwana, kwenye kilele cha BSS tumekutana na Dude hapa kwenye red carpet na yeye ameweza kuwasili. Kwanza Dude, heshima yako.
Asante, mambo vipi?
Safi kabisa. Tunafahamu leo ndio finali.
Yes.
Umekuwa ukifuatilia haya mashindano kwenye television?
Yeah, nimekuwa nifuatilia kwenye television, sikubahatika kuja katika kipindi hiki ambacho wanaendelea na mashindano, lakini toka wako mkoani wanakusanya vipaji na nini, nilikuwa nafuatilia. Mimi napenda music. Ingawa sio mwanamuziki lakini napenda yani. Yeah.
By the way, pole sana bwana, lakini pia umekuwa kimya pia, labda ni sababu ya kile ambacho kilikutokea.
Yeah, nilikuwa kimya kwanza kwa sababu hapa katikati nilipata matatizo ya ajali. Ukiachana na ajali, kabla tulipata ili gonjwa la corona, kwa hiyo vitu vingi vilikuwa vimesimama toka mwezi wa tatu wa pili mwaka uliopita nilikuwa sifanyi kazi. Kipindi hiki ndo tunarudi na nadhani mnaona series kibao zimeanza kufumuka na nini. Na mimi nimejipanga, ingawa bado kabisa sijajua wapi tunaweza tukarudi kwa mara nyingine. Lakini pia bado tunafanya maongezi na platform nyingi nyingi tu, hizi social media pamoja na hata hizi TV ambazo za kawaida, hata Wasafi wenyewe bado tunaendelea na maongezi. Kwa hiyo popote naweza nikarudi wakati wowote, lakini kazi nafanya na zipo.
Labda kitu gani ambacho kilisababisha ukawa kimya tofauti na kipindi hiki ambacho tunafahamu ulipata ajali?
Ukimya ulitokana sana na kukosa makampuni ya kufanya nayo kazi. Kwa maana nilionyesha Wasafi kipindi, lakini kidogo mikataba ilikuwa ina upungufu, na Diamond alisema tutakaa tena chini tuone tutafanyaje. Kwa hiyo bahati nzuri alinipigia simu hapa juzi kati, akaniambia ngoja amalize mambo yake aweke sawa, turudi kukaa tuongee, kwa sababu bado kipindi anakihitaji pale Wasafi. Yeah.
Nimepitia pia Instagram yako bana, nimekutana na ujumbe mzuri sana kuhusiana na Diamond. Umeposti picha ya Diamond lakini pia ukaandika maneno mazito sana. Kitu gani hasa, kuna sababu gani nyuma ambayo labda Watanzania hawaifahamu ambayo imemsukuma Dude maarufu aweze kuandika kitu kama kile kuhusiana na msanii Diamond Platnumz?
Kuna mambo mengi katika maisha. Kuna mambo mengi katika maisha, lakini moja kati ya mambo mazuri ambayo binadamu tunafanya lazima tusapotiane. Diamond ni mfano wa kuiga kati ya wanamuziki ambao wanafanya vizuri sana. Ni wanamuziki ambao wanafanya vizuri na kiukweli kabisa ni mfano wa kuiga, kwa sababu tayari tunao wanamuziki wengi walipita zamani, ndio maana kuna baadhi ya wanamuziki niliwa mention, lakini si kwamba walifanya vibaya, hawajawekeza kama alivyowekeza Diamond na kusababisha watu wengi wavutike naye, kwa maana ya kwamba awe ni mfano wa maisha ambayo anaishi. Kwa hiyo kwa hilo ndo maana niliamua ni post Diamond na kuonyesha hicho katika hisia zangu na kuwasihi vijana wasikate tamaa kwa kile wanachokifanya.
Sasa hivi kumekuwa kuna wasanii wengi pia ambao wanafanya vizuri. Ukimtoa Diamond Platnumz, kumekuwa kuna Harmonize pia naye anafanya vizuri sana. Kitu gani ambacho unakiona kwenye industry hii ya muziki?
Muziki wenzetu umetuacha sisi Bongo Movie. Umetuacha kidogo. Kwa maana uwekezaji ndio kila kitu. Hata sisi kama tunaweza tukafungua makampuni ya kutengeneza series ma nini, tutawasaidia vijana wengi. Talent zipo sana mtaani, kuna vijana wengi na hawana usaidizi wowote. Kwa hiyo hicho wanachokifanya wanamuziki wa sasa kina Alikiba, kina Harmonize, kina Diamond, ndicho kinahitajika hata upande wa Bongo Movie kifanyike. Tuwe na mapana, tuweze kupenya, twende mbali. Series siku hizi zinarushwa kwenye ma platform nimesema, ama ma application. Watu wanaona hata akiwa Europe, wakiwa America, wakiwa Asia. Kwa hiyo tukikuza hichi kitu kwanza kitatusaidia katika ajira ya vijana, pili kitatuongezea kipato. Yes.
Kwa hiyo Dude na Bongo Dar es Salaam watarudi tena.
Rasmi tunarudi muda sio mrefu. Yeah.
Asante sana. Neno kwa mashabiki labda.
Asante sana. Yeah.
Tuko hapa kukupa update zote za matukio yote ambayo yatakuwa yanaendelea hapa Ubungo Plaza ambapo ndio fainali zinafanyika. So kikubwa ni kubaki na sisi na siku zote tutakuletea kile cha moto ambacho unakuwa unakitamani kukipata kwenye sahani yako. My name mtazamaji wa Bongo Touch, kama unafuatilia vizuri mashindano ya BSS, huyu jamaa ambaye yuko mbele yako hapo utakuwa unamfahamu, na kama unakumbuka pia alikuwa anafanya vizuri sana akiimba nyimbo za Alikiba, na leo kwenye kilele cha fainali ameweza kutokea hapa. So tutapiga naye story kadhaa aweze kutuambia experience kwenye mashindano haya, amejifunza nini na vitu vingine ambavyo wewe pia unatamani kuvifahamu. Eh bwana Harith, mambo vipi?
Fresh, shwari.
Kwema.
Alhamdulillah.
Hongera kwanza kwa kuingia kwenye mashindano, lakini pia hongera kwa kushiriki.
Asante sana, shukrani.
Sawa, haukufanikiwa kufika kwenye siku kama ya leo ya fainali. Kitu gani ambacho umekipata? Kitu gani ambacho umegain? Kitu gani ambacho umejifunza pia kwenye mashindano haya ya BSS?
Yeah, BSS nimeshiriki, nimejifunza vitu vingi sana. Nimejifunza kwanza jinsi mastaa wanavyoishi. Nimejifunza pia kwamba yani tumewekwa muundo ambao unavyotakiwa kwa mwanamuziki jinsi anavyotakiwa kuishi. Nimejifunza pia jinsi ya kulinda sauti. Tumefundishwa vitu ambavyo ni vingi sana, nashukuru. Yeah.
Asante sana. Ulipata hisia gani baada ya kutolewa kwenye mashindano?
Yeah, siku zote kwenye mashindano kila hatua utapoenda mbele, endapo utakuja kutoka inakuwa inauma sana, lakini nisiongee sana ngakufuru. Kikubwa niseme alhamdulillah, nilipofika tumshukuru Mungu kwamba tulipoweza kufikia ni pazuri pia, kwa sababu mpaka Tanzania kukutambua kama mtu fulani, nahisi pia ni hatua nzuri pia kubwa kwangu.
Labda baada ya kutoka ulipata neno lolote kutoka kwa mshikaji wako wa nguvu Alikiba?
Yeah, Kiba tumepata pia. Nashukuru Mwenyezi Mungu, Kiba ni mtu ambaye aongee kitu kwa public kila mtu akajua. Kisha kwambia wewe mwenyewe utajiongeza jinsi gani inavyotakiwa. Yeah.
Neno gani sasa kwa washiriki ambao wamebaki na wako kwenye fainali leo umekuja kuwashuhudia, neno gani ambao unaweza ukasema?
Neno ambalo natakia wakaze, maana ndo tayari watu washaanza huko. Mimi nimechelewa kidogo, lakini nataka nikaone burudani zinazofanywa huko ndani, nataka nimuone mshindi, tafurahi sana, na pia kazi ninazo, wajiandae pia. Mshindi kutoka leo ajiandae kwamba kuna mtu wanamuita Pacha Kiba ana mambo moto, takuwa na misiba na mitani na esti matanga atakuwa mengi sana. Yep.
Bwana, sikucheleweshe sana, kaenjoy show.
Asante bwana.
Poa poa. Kiba kwenye kila kitu na ameweza kutokea hapa kwenye fainali ili kuweza kuangalia kile ambacho kinaendelea. So endelea kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch.